Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo? Je, kuna jambo ambalo huwa unawaza na kuona ni kubwa sana kiasi kwamba hata Mungu akikusaidia huwezi kulifanya? Tunaweza kujifunza na Mariamu. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango wa kwanza kifungu cha 26 hadi cha 38. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa bari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Tunamuona malaika Gabrieli akimtokea Mariamu na kumletea ujumbe wa ajabu. Huyu Mariamu ni wa kutoka katika jamii maskini, lakini hata hivyo anapewa neema na Mungu. Katika kifungu cha 26 tumesoma hivi: mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Yaani Mariamu alikuwa anakaa katika mji wa Nazareti, na mji wa Nazareti ni mji ambao ulikuwa umerudi nyuma sana kimaendeleo, kiasi kwamba watu hawakudhani ya kwamba mtu mashuhuri angetoka katika mji huo. Nathanieli alipoambiwa ya kwamba Yesu ametoka Nazareti, kuna maneno aliyoyasema kuonyesha ya kwamba hakuna kitu chema ambacho kingetoka katika mji huo. Hakuna mtu mashuhuri, mtu wa maana ambaye angetoka katika mji huo. Hebu sikiliza vile alivyosema katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza kifungu cha 46. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Nathanieli anaamini ya kwamba hakuna neno jema ambalo linaweza kutoka Nazareti. Na Mariamu huyu msichana ambaye ametokewa na malaika anatoka mji huo, mji wa Nazareti.
Na huyu msichana ni wa kutoka katika jamii maskini. Ukiendelea kusoma katika kitabu hiki cha Luka, uendelee kusoma mlango huu wa pili ufike kifungu cha 24, utasikia ya kwamba siku za kutakasika kwao ilipofika, Mariamu alimpeleka Yesu Yerusalemu na akatoa sadaka ya hua wawili. Na hiyo sadaka ndiyo iliyokuwa ikitolewa na maskini. Na kwa hivyo Mariamu alikuwa ametoka katika jamii maskini. Lakini hata hivyo Bwana Mungu alimneemesha. Mariamu alikuwa msichana wa kawaida tu, lakini hata hivyo alimtukuza Mungu kwa mienendo yake. Katika kifungu cha 27 tumesoma na kusikia malaika akimuita mwanamwali bikira. Alikuwa bikira, alikuwa amejiepusha na uzinzi, alikuwa amejiepusha na uasherati, alikuwa akiishi maisha ya usafi ili kumtukuza Bwana. Mariamu alikuwa mwenye moyo safi kama vile Bwana Yesu alivyofundisha katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 kifungu cha 8. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kama Mariamu, Bwana Mungu anapenda tuishi maisha ya utakatifu. Neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza kifungu cha 14 hadi cha 16 linasema, kama watoto wa kutii msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Tunastahili kuwa na usafi wa moyo, usafi wa mawazo na usafi wa nafsi. Na haya yanawezekana tukiwa ndani ya Kristo, tukiwa tumejivika Kristo Yesu. Mariamu pamoja na kuishi maisha ya usafi alikuwa mwenye upole. Katika kitabu cha Luka mlango wa 2 kifungu cha 38 tumesoma hivi: Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana. Mariamu anajiita mjakazi wa Bwana. Yeye ni mwenye upole. Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 kifungu cha 5 alifundisha na kusema hivi: heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Mariamu alikuwa mwenye upole, na pamoja na hayo alikuwa mwenye imani. Katika kifungu cha 38 anaendelea na kusema, na iwe kwangu kama ulivyosema. Yaani anamuamini Bwana Mungu na anaamini ya kwamba hata akiwa bikira ataweza kumzaa Yesu. Anayaamini maneno ya malaika kwa sababu ni maneno ambayo yametoka kwa Bwana Mungu. Mariamu ni mwenye imani na pamoja na hayo ni mwenye moyo wa shukrani. Ukisoma katika kitabu cha Luka, usome mlango wa kwanza kifungu cha 46 hadi cha 55, utamsikia akimshukuru na kumtukuza Bwana kwa sababu atamzaa Yesu. Ni jambo ambalo halijatendeka, lakini kwa sababu anaamini, anamtukuza Mungu hata kabla ya kumzaa Yesu. Mambo mengine ni magumu, lakini hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Mama mmoja katika nchi fulani alimzaa mtoto wa kike, na mtoto huyo alipofika umri wa miezi 19 alishikwa na ugonjwa mbaya mno. Mtoto akawa anaugua, na alipokuwa akiugua akapoteza uwezo wake wa kuona na wa kusikia. Wakati ukafika akawa haoni, haongei na hasikii. Watu wakawa wanamtazama na kumuita bubu, kumuita kipofu na kiziwi. Wakawa wanadhani Ya kwamba huyo ameisha, ameisha kabisa, huyo hataweza kufanikiwa hata kidogo katika maisha. Lakini kwa neema zake Mungu, alipofika umri wa miaka 7, wazazi wake walimtafutia mwalimu, na huyo mwalimu akamsaidia na akaweza kuwasiliana na watu. Mwalimu akaendelea kumfundisha msichana akasoma, na mwishowe aliweza kuingia katika chuo kikuu, akasoma, akahitimu na akawa na degree. Akawa mtu wa kwanza katika nchi yake kusoma katika chuo kikuu na kuwa na degree, ambaye hakuwa na uwezo wa kuona na kusikia. Aliendelea akawa mwandishi wa vitabu na akaandika vitabu vingi, na pamoja na hayo akatembea katika nchi nyingi ulimwenguni akiwatia moyo watu wenye changamoto mbalimbali za maisha. Jambo lililokuwa gumu sana, mtu asiyekuwa na uwezo wa kuona, asiyekuwa na uwezo wa kusikia, asiyekuwa na uwezo wa kuongea, akafanikiwa sana maishani. Tumesikia juu ya mtu mwingine ambaye hana mikono na hana miguu, na Mungu amemtumia kwa njia ya ajabu na amemtukuza sana. Amemtumia akiwa chombo chake, na watu wengi wameokoka na wengi wamekuwa katika imani. Kama vile malaika Gabrieli alivyomwambia Mariamu, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kama Mariamu, mtumaini Bwana. Waweza kuwa unapitia katika mambo magumu, unajitazama na kuona ya kwamba hutaweza kufaulu na kumtukuza Bwana, lakini hata hivyo ukimtegemea Bwana utapata neema na atakuwezesha kumtukuza maishani mwako. Kama Mariamu, ishi maisha ya usafi. Roho Mtakatifu akikuongoza atakuwezesha. Kuwa mwenye upole, kuwa mwenye moyo wa shukrani. Ishi maisha ya kumtukuza Bwana Mungu. Mariamu alitoka katika jamii maskini na alikuwa msichana wa kawaida tu, lakini hata hivyo alipata neema. Tena alikuwa bikira, akaishi maisha ya usafi. Alikuwa mwenye upole, mtu wa imani na mwenye moyo wa shukrani. Hebu na tujifunze naye. Muamini Bwana Yesu na hakika atakuwezesha kumtumikia maishani mwako. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.